More than 100 families from Tilangok village in the Enko Pererien area of Angata Barrikoi ward in Transmara South have appealed to the national government for assistance after failing to return to their homes due to lingering insecurity. Residents say that they fled their homes last month following heightened insecurity and are currently living in overcrowded conditions, with several families sharing a single house. They also report that children from the affected households have not yet resumed school.
Mimi mwenyewe hakuna makao yoyote, na mke yangu aliaga dunia kitambo, na mimi ni kuombaomba tu kwa manyumba za watu, na hata watoto wangu ametaabika, kwa maana walichomewa nyumba kila kitu, na tulifukuzwa tu kwa ajili hakuna mahali tunalala. Hata nimeteseka sana miaka 20. Nataka serikali anisaidie badala ya kuvumilia namna hii, na mimi sina la kukula, chakula hakuna.
Mtoto wangu alifanya grade 9 na ingia grade 8. Na saa hii vile mafuriko iliingia, sikufanya kazi chochote, kazi yoyote ili mtoto aingie shule. Saa hii sina la kupelekea mtoto shule, na mtoto wangu aliitwa kwa shule wa Kamngetich High School. Na saa hii naomba serikali atusaidie, atupe hata fare kidogo ndio tung'ang'ane tusaidie watoto.
We'll take a break here on News Desk. More news coming your way from across the country on the other side of this break. Stay with us.